Wakulima nchini wametakiwa kutumia mbegu zinazostahimili ukame na zile zinazokinzana na magonjwa ili kukabiliana na baa la njaa na kuweza kuinua kiuchumi. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa utafiti na maendeleo kutoka Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, Fidelis Myaka, wakati akizindua mradi wa kusambaza mbegu bora za mazao ya mizizi hususan viazi lishe uliofanyika mjini Bukoba mkoani Kagera. Taarifa zaidi na Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Karibu ni wateja wetu, mpate mbegu imara.
Kwaya kutoka shule ya msingi Kolpings wakianikiza mradi wa sambaza mbegu bora Fasta kwa matokeo makubwa sasa, mradi ambao unalenga kuimarisha afya ya mama na mtoto kupitia virutubisho muhimu vilivyopo katika zao hilo, lakini pia kuimarisha hali ya kiuchumi kwa akina mama ambao ndio waathirika wakubwa wa janga la umasikini. Katika mkoa wa Kagera, juhudi mbalimbali zimeanza kufanywa ili kuhakikisha mbegu bora zinazostahimili ukame zinasambazwa kwa wakulima, kama anavyoelezea afisa kilimo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera, Fadhila Urasa.
Mpaka sasa uzalishaji umefikia tani 88,768 za mihogo na tani 79,455 za viazi vitamu katika msimu huu wa kilimo. Kwa hiyo tunatarajia kupitia mradi huu uzalishaji utaongezeka kutoka kwenye hizi tani na kuendelea zaidi.
Mradi huu unaofadhiliwa na Bill and Melinda Gates Foundation kutoka nchini Marekani unaelezwa kuwa wa kipekee kutokana na njia zitakazotumika kusaidia kusambaza mbegu bora kwa wakulima.
Lakini kilichokuwa kipya hapa, tunasema tunataka tuone tunasambaza mbegu hizi kwa haraka zaidi, na ili tuweze kufanya haraka, basi labda tutumie watoto wa shule, kwa sababu katika vijiji vyetu utakuta kila kijiji kina shule na labda kila kaya au kila kaya mbili kuna mtoto anakwenda shule. Kwa hiyo ukimpa huyu mtoto anayekwenda shule ampelekee mzazi, ina maana utaweza kusambazia kijiji kizima kwa muda mfupi sana.
Mkurugenzi wa utafiti na maendeleo kutoka Wizara ya Chakula, Kilimo na Ushirika, Fidelis Myaka, anaelezea umuhimu wa kutumia mbegu bora za mazao ya jamii ya mizizi.
Na utakuta mazao ya mizizi ndio ambayo yanasaidia sana kuhakikisha kwamba tunakuwa food secure kuliko mazao haya mengine, kwa sababu yale yanaingia hata sasa hivi sio wakati tuna ukame tu. Ndio maana hata sasa hivi wanasema mnyauko umekuta umegonga ndizi, lakini kimbilio ni nini? Kimbilio ni viazi vitamu. Naona hata mkoa kabisa umetangaza. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi haya mazao yalivyo muhimu sana kwenye hii mfumo wetu wa kilimo kwenye nchi zetu.
Baadhi ya wakulima wameelezea mapokeo ya mbegu hizo kwa wakulima wadogo wadogo.
Wakulima wamepokea hivi viazi vizuri kwa sababu wameviona ni vitamu, alafu vinaunga. Kwa hiyo wamevipenda, alafu vina vitamini A, pamoja na watu wazima wamependa kuvila, tofauti na walivyokuwa wameleta hivi vingine. Vingine walikuwa hawavipendi.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.